Ona, namtia mitai kwanza. Ona wa pili huyo, tia mitai. We, watatu huyu. Paper towel. Hapa ndani kuna haya mananio niliyoyatoa haya, nataka yafunike kwa uzuri. We, itabidi nishike na hii, sitaki kunuke samaki. Sawa. Sasa tuosheni samaki pamoja jamani. Limao hili huyu hapa shamaliza kumnania kumpaka hino, nilikuwa kuweka alafu nisuze tena moja moja. Acha nisuze kabisa. Unaona? Naona samaki wa pili, samaki wa tatu huyu.
Samaki ya watu juu wa plastiki. Mwenyezi Mungu tunusuru. Lakini tuwanunua maduka halali, hatujui kama binadamu wenzetu waweza kufanyia nani, manake binadamu ni hao wao, uzuri wao ubaya wao pia, wameumbiwa wao kila kitu. Sasa hatujui. Okay. Hapa nina mafuta olive oil lino. Hapa nina viungo vyangu, uweza kutumia viungo vovote unavyotaka, vovote unavyotaka. Na paprika hino ni hii paprika, hii ni black pepper, hii ni black pepper nichanganywa na limau, hii ni coriander, hii ni cayenne pepper, hii ni nani mix ya Kihindi, hii ni basil, hii ni vegeta, hino ni pilipili, hii ni fish masala kutoka kwetu nyumbani Kenya. Ya. Sasa vitu vyote wajua, kila mtu na chumvi, kila mtu na vitu vyake anavyovipenda mwenyewe. Sio samaki kila kitu, samaki siku zote. Oh, mimi siwezi kula kama hajatiwa tangawizi, kama hajatiwa nanio. Hapa tuna vitunguu slice tumevikata, na hapa tuna malimao slices tumezikata. Hapa tuna vile viungo vyetu viko ndani ya nanio olive oil, na mengine unaona nyingi mea maji nanio malimao. Unaona? Sasa namchukua huu mzee wa namchukua samaki. Sijua samaki tena naye kama kuku. Naweza kutuza maji hapa mpaka kwa shangaa. Unaona? Nachukua viungo vyangu namtia ndani, nampaka kwenye hii mitai, nampaka kila mahali. Yaani hata mtu ukitaka kumla, yani usijutie. Namgeuza upande wa pili, namtia kwenye mitai hii. Hizi katakata tuzomkatakata huyu. Sawa. Namgeuza tena, namchukulia vitunguu hivi, namtia humu vitunguu, nachukua malimao nayatia humu. Sio saa zote vitu vya mafuta jamani. Watu wengine kama sisi wenye mili kama hii yetu sasa na umri ushakwenda, yatakana na kula samaki kama hivi, yuko healthy, umempakapaka, hana mafuta, mafuta yaliyoko ni ya olive oil ambayo mafuta nanio. Alafu tutamtia tena viungo huyu baadaye. Elewa, na wapanga hapa. Mchukua samaki wa pili, kutumalizia makaratasi tu kwa kutaka kupika. Shalichafua ili, lakini nalitoa sababu ya nani ya kazi hii. Mimi nao. Unaona eh? Namchukua kama Vile vile ndo mfanya yule wa kwanza, namtiatia kila mahali huyu pia. Nachukua nani vitunguu namtia ndani, nachukua malimau nayatia ndani, hii mitai naitia nanio, namgeuza, nachukua napaka paka mitai tena hivyo hivyo, namweka hapa. Namchukua huyu wa mwisho, manake kwa watatu hawa, situharibie. Shaona, nachukua vitunguu navyo vimebakia si haba, si haba, itabidi nimkorogee na nio nyingine, nimkorogee, haikutosha, itabidi nikoroge nimpake huyu na akae hapa hapa na mpaka sasa hivi namkorogea. Shamtia vile vinania hivi, vikoroga tena hivi. Haya, yaani ukorogeza kila mahali, yani hakikisha amepata. Yaani ninamkoroga mpaka nikasahau kuna nio kuvaa gloves, lakini nilikuwa nishamaliza. Vyombo fananio hivi, samaki wetu hawa, samaki wetu hawa tutawafunga, alafu tuwachome samaki wetu hawa. Mwawaona samaki wetu hawa. Sasa ingine waacha nikaweka moja moja, kisa ingine nikawaweka hivi kwa pamoja, akachomeka tu hivyo. Sasa ingine wachukua nikawafunga nikawarap, sijui warap ndio lejichuzi libaki pale pale, wacha warap, let me wrap. Sasa kama nitawarapu hawa nitawamwagilia basil, nitawamwagilia kama na warapu hawa.
Fungua chumvi sasa, sijaitia kwenye container na iweka kinyika. Hii chumvi ikiyayuka itaingia kila mahali. Ona huyo. Sawa. Samaki wetu hawanaamua kuwafunga. Nanyunyuzia nani, ukanyunyuzia olive oil kidogo. Sawa. Sasa nitakunyunyuzia ka black pepper kwa mbali. Ya samaki mfungua hivi ana ladha. Sawa. Black pepper hii hapa. Nanyunyuzia ile kwa juu juu tu kwa mbali ile. Na kile vuke unajua akiiva hata maji atakuwa kila mahali, ile chuzi chuzi atakuwa kila mahali. Sasa zile ladha za wanaelewa, wanipata. Ona ninavyomfunga, namfunga nani, alafu sasa namfunga tena, lakini namfunga katika hali ya njia ya kuwa mtu aweza akamfungua, sio mnanio samaki awe mtu hawezi kumfungua, hata kumfungua hajui amfungulie na wapi. Maana kama huyu hapa nakutanisha tu kufanya hivi tu ushamfungua, ukifanya hivi tu, ukifanya hivi ushafungua, eh? So mfunge samaki awe mtu sasa saa ya kula amjui amfungue vipi kwa ulivyomfunga funga. Unaona samaki wetu wa kwanza huyo. Wewe acha nikuregeshe hapo kwako unapokaa. Jamani, naomba unapokutana na video hii, wewe mpenzi wangu usikose kusubscribe jamani, kucomment, kushare na kulike. Saizi sasa mama yenu namia huku huku ndo liko nanio nkuhamia huku. Sawa sawa. Umeona huyu? Nilikuwa nishamrushia yale manjonjo akiwa hapa. Namrushia yale manjonjo. Mafuta nilikuwa nani, mafuta nilikuwa bado. Huyu. Huyu mwingine pia mafuta alikuwa bado. Manjonjo waona ninavyomfunga, yani namfunga unakuwa unaweza kumfungua. Sio kwenda funga samaki kumfungua pia huwezi, inakuwa ni nani. Ona hii ni karatasi yangu ya mwisho ambayo ndefu, ambapo nitamweka kwa urefu. Unaona, namweka kwa urefu, alafu na hapa pia hivi. Sasa inakuwa samaki kumfungua samaki wetu wa pili huyu. Huyu samaki wa tatu tayari hapa alipo ana vilambo vyake, ndio maana ukaona ninaleta ile aitwaje, nikaleta ile olive oil na mwagia, nikamwagia hapa hapa huyu samaki wetu wa mwisho huyu. Sawa. Simpe tabu anayetaka kula. Hapo ikata kwa urefu hivi mzibe humu, anakukumfungua yule samaki, mtu hapati tabu. Sasa kuna ile jiko letu hapa tuliwasha. Aha.
Washa ipate moto, pate joto. Kila mtu huwa ana staili zake. Sasa wengine hutandika nanio foil, wengine hutandika nanio baking nanio, kila mtu ana staili zake. Mimi hupenda kuimwagia maji hii. Samaki wetu wa kwanza huyo, wa pili huyo, wa tatu huyo. Samaki wetu hawa, umeona samaki wetu? Haya, ambia kila mtu ana mastaili yake jamani. Wengine kwa mbona umfanya hivyo mbewe sasa. Wewe ndio fanya vile wewe mwenyewe unavyopenda, na mimi nafanya vile ninavyopenda. Sio kwa sijui kukaanga samaki, najua kukaanga samaki, lakini napenda ku nani haijafunika yote, tabidi niongeze tena ya pili. Sawa. Kukaanga twajua, kuchemsha pia twajua, yote twajua, lakini wenyewe tu tunataka kula hivi leo. Umri wapi? Vya mafuta ndo kama hivyo jamani. Ha. Twala hivi leo, twala hawa, twababeki hawa, ndo tunanania samaki wetu tushawafunga, twangojea nani ipate moto tuwaweke. Sawa. Navyosha hivi kwanza na sabuni ndio vike kwenye mashine, manake uko kunukiwa pua siwezi. Najua hata kuna program naweza nikaeka intensive, lakini heri mvitie sabuni. Cha mvitie sabuni vifuna sabuni ndio nikivitia pale kwenye mashini visitunukie. Si ndio sisi tunapenda samaki, lakini hatupendi vumba lake. Sasa ukishatia kwenye mashini huku hakuna vumba, hakuna chani. Nitaliosha tu mimi, tatoka. Heri nilioshe, ni mkubwa mno. Mimi huweka hii mashini kama injaa yataka kuoshwa leo. Sasa ndio maana Hapa kuna hii hichi kisu kitia kwenye mashine misha makali na kiishi sitofu. Osha vitu vingine na kuna mashine hapa. Naosha hili dishi lilokuwa na samaki, manake hili nataka kuoshwa kweli, si mchezo. Anataka kuguswa guswa hili. Nizuie hivi vitu vilivyo humu. Hapa alikuwa kuna kijifuko nakiweka kwenye matakataka ambayo nafunga vitu vya samaki tu peke yake. Hapa mzigo yote ya samaki. Haya. Sio mtu atakatupa taka akutana na vumba. Sawa. Nipaoshe hapa kwanza. Natia sabuni tena, natia sabuni tena kwa mara ya pili ama ya tatu. Ushazeeka pia kuhesabu hatujui. Wewe nilikuchafua, kwa hivyo sina budi kukutumia uishe kabisa. Sina budi kukutumia mpaka umalizike baby, maanake nilikuchafua mwenyewe. Itabidi nichukue tu kitchen towel nyingine. Bibi spinach njoo hapo. Kwa nini hapa si cha hapa? Ubao watoto ukiwaambia toeni vyombo, kitu si vya hapa vitaekwa tu, ili mradi ukinania uje uchukue mwenyewe kama wataka sana. Kilitoka kwenye mashini kikavunjwa hivi ngutu. Ah, we. Watoto tuwashukuru mwenye jaliwa yetu Mwenyezi Mungu antupa, tuwashukuru. Kubakia hino kidogo ipishe kwenye lima linashika shakosha, nitaitumia bado. Tasikia vitu vanuka samaki hivi mpaka samaki amalize kuliwa. Akishamaliza kuliwa tu basi humsikii tena ndani ya nyumba vumba, husikii kabisa.
Hiyo tena. Sasa kuna hii spinach yetu, tutapika spinach na sima baadaye.